Hello, hujambo ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV. Karibu tena katika YouTube channel yako inayokuletea matukio, burudani na habari mbalimbali zinazohusu jamii, siasa na burudani kama nilivyotanguliza kusema. Na leo bwana, tunakusogezea katika ulimwengu wa soka kidogo, upande wa michezo. Swala ama sakata la Metacha bwana, yule golikipa wa Yanga, limefika pabaya zaidi kiasi kwamba inaweza ikamgharimu maisha. Alia kwa uchungu sana juu ya kosa alilolifanya kutokana na kila alichokifanya jana katika mechi yao, baada ya kupishana na mashabiki na akawajibu kwa lugha isiyo ya kirafiki sana, isiyo ya kiungwana. Aliwatusi kwa alama, kitu ambacho kimemweka pabaya zaidi. Jana tu hiyo hiyo klabu ya Yanga ilitoa tamko ya kutoridhishwa na kiwango chake, hasa utovu wa nidhamu, na walisema hatua stahiki watamchukulia, na walishamchukulia kwamba tayari anatakiwa afikishwe katika kamati ya nidhamu na maadili kwa ajili ya maelekezo zaidi. Sasa leo jipya limeibuka kuhusu sakata lake, na yeye mwenyewe amelia kwa uchungu sana, akaandika maneno ya uchungu na bado video zikimwonyesha akisikitika kwa kosa alilolifanya. Kafanya nini na ni kitu gani ambacho kimemfanya alie machozi ya uchungu Metacha Mnata, mbali na kosa alilolifanya uwanjani? Ni kusihi tu ambatana nami mwanzo mpaka mwisho wa hii video nikikujuza nini kilichojili na habari zaidi kumuhusu Metacha. Na kama bado huja subscribe kwenye YouTube channel yetu, basi bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha kengele itakayokujia. Lakini kwa wapenda michezo wengine kama wewe, basi unaweza ukawasogezea kwa kushare link ya video hii na baadaye kumsisitiza subscribe, kisha aguse alama ya kengele ili kupata kila video yetu itakapopandishwa hewani. Bwana Metacha ni miongoni mwa magolikipa ambao kwa namna moja ama nyingine wamejizolea umaarufu na mafanikio makubwa zaidi katika karia yao ya michezo. Hii ni kutokana na kwamba ndoto ya wachezaji wengi ni kufika timu ya taifa. Sasa yeye ni miongoni mwa orodha ya magolikipa wa akiba wa timu ya taifa ya Tanzania. Sasa kutokana na kosa alilolifanya la utovu wa nidhamu, wachambuzi wa michezo na wataalamu wa michezo wanasema kosa hili la Metacha si la kuadhibiwa na Yanga peke yake, isipokuwa kaligusa mpaka taifa, kwa sababu ukizungumzia katika mashindano ya michuano ya kimataifa, ukitaja kikosi cha Taifa Stars utamtaja na yeye. Hivyo basi katika kosa hili ina maana ameikosea taifa kwa ujumla na si mashabiki wa Yanga peke yake ama timu ya Young African peke yake, isipokuwa kaikosea na taifa kwa ujumla. Lakini wanasema kila binadamu atambuaye kosa na mwenye moyo wa kujali, basi kushuka si jambo geni. Basi naye Metacha Mnata kupitia ukurasa wake Instagram ameamua kushuka na kulia kwa uchungu zaidi, akionyesha namna gani anasikitishwa na kitendo alichokifanya. Nikinukuu maneno yake aliyoyaandika katika ukurasa wake wa Instagram, anasema kwa niaba ya familia yangu, management yangu na mimi mwenyewe, napenda kuchukua fursa hii kuomba msamaha kwa viongozi wa klabu ya Yanga, wachezaji wenzangu, benchi la ufundi, mashabiki wa klabu ya Yanga, mamlaka za soka nchini na wadau wote wa soka ambao wamekwazika kwa kitendo nilichokifanya jana. Nikiri haikuwa kitendo cha kiungwana, hivyo najutia sana makosa niliyoyafanya. Mimi kama mchezaji wa Yanga na timu ya taifa napaswa kuwa mfano mzuri siku zote mbele za watoto na wanaotamani kuwa kama mimi na watu ambao aidha walikuwepo kiwanjani au waliona mechi kupitia television majumbani mwao. Natambua mchango na umuhimu wa mashabiki kwangu binafsi na kwa klabu pia. Hivyo kitendo kile hakikupaswa kutokea, amesema Metacha Mnata. Lakini mwisho akasema natanguliza shukrani, daima mbele, nyuma mwiko. Sasa hiki alichokiandika cha kuomba radhi ndicho kilichokuja kuzua mambo mengi zaidi katika ulimwengu wa comments.
Wengi wamekuja wakimtusi, lakini wengine wanasema umefanya kosa makusudi kwa kuwa unajua kuna msamaha, kitu ambacho of course kimeleta picha ngumu sana katika ulimwengu wa michezo. Lakini kama nilivyokutanguliza kusema kwamba wataalamu wa michezo wanasema kosa lilolifanya Metacha Mnata halikupaswa kufanya kwa wakati ule, kwa sababu sawa ndiyo katika hali ya ubinadamu unashindwa kucontrol temper, ile hasira ambayo alifanyiwa na mashabiki, kutupiwa chupa, huenda pia aliumizwa. Kwa kama binadamu alishindwa kuzuia hisia zake, lakini kama alivyoomba msamaha na wengi wanampongeza kwa sababu hajaigusia Yanga peke yake mpaka timu ya taifa. Twende mbele turudi nyuma, ni binadamu kama tulivyokuwa binadamu wengine, na huwa pia ana hisia, huenda hasira ilimzidi na kupitiliza. Tupitishe moyo wa msamaha as long as katambua kosa, na kuomba ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa michezo umsamee Metacha Mnata na usubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa updates mbalimbali ambazo zitakujia. Alama ya kengele ikikujia iguse, maana ndiyo itakayokufanya uwe wa kwanza kupata kila video yetu.